Songea TV.
Nashukuru kwamba tumeweza kufikia hatua nzuri ya kufungua uwanja. Kwa sasa ndege zinatua kwenye uwanja mpya ambao umefunguliwa. Mkandarasi amekwisha kuhimizwa kwamba ndani ya miezi hii ijayo, pengine mwezi wa 8, aweze kuwa ameongeza mita nyingine 300. Kwa sasa hivi tuna mita 800 ambazo zipo tayari kwa ajili ya kuruka ndege. Ataongeza mita zingine 300 na kuelekea 400 ambazo zitaleta jumla ya mita 1200 ndani ya mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 8. Kwa kufikia kipindi hicho tutakuwa tayari tuna kilomita 1.2 ambayo itawezesha urukaji wa ndege ya aina ya BOMBADIER, ndege kubwa kabisa ambayo inaweza ikahudumia wananchi katika gharama ambayo ni nafuu zaidi. Kwa hiyo mkandarasi amehimizwa na ameahidi kwamba mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 8 ataweza kuwa ametimiza mita hizo zilizobakia kufikia 1200 ambalo ndilo hitaji la chini zaidi la rubani wa ndege ya BOMBADIER kuweza kutua kwenye kiwanja chetu. Asante sana.
Sasa hivi watu wanalalamika, wanapata ndege hapa kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 500,000. Kwa kwenda kurudi milioni 1, wakati ndege za serikali ni bei chini zaidi. Tungependa kuona kwa Songea naye imefunguka. Sasa hivi imejifunga, hatuwezi kupokea wageni kutoka mbali, hatuwezi kupokea nini, watu wanashindwa kuja, barabara ni ndefu mno kutoka Dar es Salaam au Dodoma. Lakini pakiwa na usafiri wa ndege watu wananufaika. Lakini vile kuna wagonjwa wanatakiwa waende katika hospitali za rufaa za ngazi za juu zaidi. Bado tuna matatizo kama hayo. Kwa hiyo tunahimiza uwanja ufunguliwe si kwa ajili ya luxury, ni kwa sababu ya mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma na nchi jirani hapa. Kwa mfano wakienda Malawi nani wanapenda kuja huku pona, wanakwenda kwa urahisi zaidi katika maeneo mengine.
Na mwaka wa uchaguzi, kwa kweli tungetamani miradi yote ikamilike mapema kabla ya Oktoba, kwa maana ya kwamba ni kuongeza nguvu ya ushindi wetu, kwa sababu tuliahidi na tumetekeleza kwa wakati.
Jina la mradi inaitwa Ujenzi wa Kiwanja cha Ndege Songea kwa kiwango cha lami. Mkandarasi ni CHICCO. Mkataba huu ulisainiwa tarehe 17 Septemba 2018, lakini tarehe ya kuanza mradi ilikuwa tarehe 29 Aprili 2019. Muda wa mradi ni miezi 20. Kwa hivyo tarehe ya kumaliza mradi ni tarehe 28 Disemba 2020. Gharama ya mradi ni bilioni 39.09. Mradi umeweza kuajiri wafanyakazi 110 ambao wote ni Watanzania wa maeneo ya Songea. Mkandarasi sasa hivi anafanya crushing program, anafanya kazi usiku na mchana ili aweze kukamilisha kazi hii ndani ya muda wa mkataba. Wiki iliyopita tulikuwa tunafanya marking mistari ya ndege kwenye eneo la kurukia ndege na imeshakamilika, na tarehe 28 mwezi wa 6 tulihamisha shughuli za urukaji wa ndege kutoka upande wa 14 kwenda upande mwingine wa 32. Kwa hivyo sasa hivi ndege zinatumia uwanja mpya huu.